Tayari msafara wa mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans umefika maeneo ya Msimbazi, juu yake akiwa Haji Sunday Manara Bugatti akiwa amelishikilia kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Basi limeshafika hapa maeneo ya Msimbazi na umati mkubwa wa wananchi umejaa kupongeza kile ambacho timu yao inakifanya. Lakini kwa taarifa ambazo ipo na nakuletea wewe mwanamichezo, bado wana Simba nao wapo hawajataka unyonge. Wanasema hili ni eneo lao na hapa ni nyumbani kwao. Hawawezi kukubali kutawaliwa sehemu ambayo klabu yao imezaliwa. Wako kama unavyoona bendera za nyekundu na nyeupe zikipepea kuashiria wapo eneo lao na wanasimama kidete kuhakikisha eneo hili linakuwa salama chini yao. Bado mashabiki wa Young Africans wanawazidi nguvu kwa kuwatawala kwa namna ambavyo unaona umati ulivyokuwa mkubwa ukiongozana na basi hili lililobeba wachezaji pamoja na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na viongozi wa Young Africans. Kumetamalaki ama kumetaradadi kwa namna moja au nyingine. Kariakoo ni kijani na njano, Dar es Salaam ni kijani na njano. Dar es Salaam imetawaliwa na Young Africans. Kariakoo imezimwa, imesimama na Young Africans. Kinachoimbwa ni leo leo, kivumbi na jasho, kivumbi na jasho ndio kinachoimbwa hapa. Umati ni mkubwa kweli kweli, mwanamichezo, kama jinsi ambavyo unaona basi hilo limeshakwisha kuwasili hapa maeneo ya Msimbazi. Unaweza kumuona hapo Haji Sunday Manara akiwa na Ali Kamwe juu ya usafiri akiwa na kombe kushangilia ama kusherehekea kile ambacho wamekibeba. Afisa habari ama meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Shabani Kamwe yumo maeneo ya Msimbazi, yumo maeneo ya Msimbazi akiwa na kombe la Ligi Kuu ya NBC msimu huu. Msimbazi imenyamaza, Msimbazi imezizima, Msimbazi imekuwa kijani na njano na wanayanga wameizima kwa kile ambacho wanaipongeza timu yao kutwaa msimu huu. Kwa ukaribu kabisa unaona namna ambavyo msafara huu ulipofikia. Haji Sunday Manara akiwa na meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Shabani Kamwe pamoja na jopo la wachezaji husika wakiwa na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Wamefika hapa Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam. Namna ambavyo wanawatambia watani zao Simba Sports Club, na wao wanajipongeza kile ambacho wamekifanya msimu huu. Kariakoo imenyamaza, Kariakoo ni kijani na njano. Kinachoendelea hapa ni utani wa jadi kama ambavyo tumezoea kuona kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, namna ambavyo mpira wetu pia tunaofahamu kivyetu vyetu. Wanachokifanya mashabiki wa Yanga ni kuwabeza watani zao Simba Sports Club, lakini na wao hawajakaa kinyonge. Wanajibu mapigo kwa kupeperusha bendera za nyekundu na nyeupe, bendera za Simba Sports Club. Hapa ni makao makuu ya Simba Sports Club ilipozaliwa klabu hiyo, kipindi ambacho wengi walikuwa hawamo ama wengi walikuwa hawajashuhudia mpira kwa kizazi cha sasa. Ni mwaka 1936 ilizaliwa Simba Sports Club hapa Kariakoo, na ndio alipo makao yao makuu. Kwenye gari namuona Fiston Kalala Mayele akinyanyua kombe kuwaonyesha mashabiki wa Young Africans kwamba hiki ndio ambacho tumekitafuta msimu huu na mmetutuma na tumekileta kwenu, tunawapelekea nyumbani kwenu Jangwani, pale ambapo klabu yetu ndio ambapo ni makazi yake ya kudumu. Fiston anatetema na wananchi, huku mashabiki wa Simba wakijibu mapigo kwa namna moja ama nyingine. Hapa ni Msimbazi, Kariakoo. Ripoti za Mpenja TV zimefika hapo kuletea kila kinachoendelea na ambacho natamani kuona na kusikia kwenye tukio hili la sherehe za ubingwa Wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2022 2023. Mwanamichezo, kaa na Mpenja TV mpaka siku hii itakapofika tamati.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.